Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge wa Chalinze kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mji wa Kiwangwa katika jimbo la Chalinze umepatiwa umeme kupitia mradi uliotekelezwa na TANESCO kwa ufadhili wa serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA awamu ya kwanza. Mradi huu ulishakamilika na wateja zaidi ya 600 wameunganishiwa umeme. Kijiji cha Ondogo kimepatiwa umeme kupitia mradi wa densification ya awamu ya kwanza uliokuwa unatekelezwa na mkandarasi kampuni ya Steg International Services kutoka Tunisia. Kazi za mradi huu zimegharimu shilingi bilioni 1.16 ambapo wateja zaidi ya 66 wameunganishiwa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, kijiji cha Mkange kitapatiwa umeme kupitia mradi wa REA Periabani utakaotekelezwa katika kipindi cha mwaka wa fedha 2018/19. Mradi huu unahusisha ujenzi wa njia za umeme ya msongo wa kilovolt 33 yenye urefu wa kilomita 26 kutoka Miono hadi Sadani utakaonufaisha vijiji vya Manda Mazingara na Gongo. Gharama za kuvipatia umeme vijiji hivi ni bilioni 3. Mheshimiwa Naibu Spika, kijiji cha Kibindu kitapatiwa umeme kupitia njia ya umeme ya msongo wa kilovolt 33 yenye urefu wa kilomita 66 kutoka shule ya sekondari Changalikwa. Njia hii ya umeme itanufaisha pia vijiji vya kwa Ruhombo, kwa Mduma, kwa Msanja na kwa Ikonji. Gharama ya kufikisha umeme katika vijiji hivi ni bilioni 5. Kazi hizi zitatekelezwa kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili unaotarajiwa kuanza mwezi Julai 2019 na kukamilika mwaka 2020-2021.
Mahitaji ya umeme katika maeneo mengi hasa katika vitongoji vya halmashauri ya jimbo la Chalinze imekuwa ni muhimu sana. Kwa mfano kule Msinune Kiwangwa bado umeme haujafika na ahadi ya serikali ni kwamba umeme hautoruka kitongoji chochote. Je, serikali imejipangaje katika kuhakikisha kwamba inawapelekea wananchi wanaoishi katika vitongoji hivyo ikiwemo vile ambavyo vipo katika kata ya Vigwaza na Mbwewe na maeneo mengine ya halmashauri yetu?
Mheshimiwa Ridhiwani atakumbuka mwezi wa 12 tulifanya ziara pamoja naye pamoja na wabunge wengine wa mkoa wa Pwani kwenye majimbo yao. Tulipita katika maeneo ya kata ya Kiwangwa, Msinune na Bago, na Mheshimiwa mbunge atakumbuka pia tuna mradi wa densification unaoendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali ya jimbo Chalinze. Kwa hiyo maeneo ambayo ameyataja Msinune, Bago ni maeneo ambayo yapo katika mradi wa REA awamu ya pili mzunguko wa awamu ya tatu mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo nimthibitishie Mheshimiwa mbunge, serikali ya awamu ya tano kwa kweli kupitia miradi yake hii inayoendelea itapeleka umeme katika vitongoji mbalimbali ambavyo vina changamoto hiyo, na nimpongeze sana kwa kazi yake ya kufuatilia hasa upatikanaji wa nishati ya umeme jimboni Chalinze.